Na mkuu wa shule, kwa furaha ya hapa shule ya Ruvu, mimi inshallah Mungu akijalia, kesho kutwa hapa kutakuwa na Idi, sikukuu ya Idi. Mimi mkuu wa shule, kwa hii siku ya Idi kuna wanafunzi wangapi?
864. 864.
400.
864.
Nimeambiwa kuna wanafunzi 800. Sasa kwa market price ya mchele sasa hivi kilo shilingi 3,000 average. Kwa hiyo mimi nitanunua kilo 200 za sikukuu. Lakini nitaangalia mboga gani ya kwenda kuchukua. Mnakula kilo ngapi za nyama?
100. 100.
Kilo 100. Basi utaangalia mkuu wa shule, katika mboga mtayonunua, mimi nitawachangia katika upande wa mboga. Nitawachangia wastani wa shilingi 700,000. Na mboga mtakuwa na advance ya shilingi ngapi? 700,000. Lakini sijajua mboga gani, lakini nataka watoto wangu wale wali kuku siku ya sikukuu. Haiwezekani hata kidogo. Wanafunzi kama hawa wa Ruvu wanaojali mazingira, alafu siku ya sikukuu waende wakale ugali wa dona, haiwezekani. Ruvu oye! Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Mola ambaye ametuwezesha tumekutana siku hii ya leo. Lakini sana nimshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama huyu hapumziki, anahangaika kwa ajili ya Watanzania. Katika ofisi yangu nimshukuru sana Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Philip Isdor Mpango, ambaye yeye anamsaidia rais katika upande wa kusimamia muungano na mazingira na waziri mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, leo mmeniita kwa ajili ya kampeni hii ya mazingira, utunzaji wa mazingira pamoja na matumizi ya nishati mbadala. Katika hili kwanza nishukuru sana mwenendo wa mkoa wa Pwani chini ya Comrade Abubakar Kunenge kwa kuamua sasa, kwa vile mkoa wa Pwani umekuwa na changamoto kubwa ya kimazingira, yeye na kamati yake ya usalama na viongozi wake wenzake wote walio katika wilaya, wakuu wa wilaya na wakurugenzi, kuamua kujipambanua sana katika upande wa utunzaji wa mazingira. Na hii ni kwa sababu mkoa wa Pwani ni miongoni mwa mikoa iliyoathirika sana. Hata katika takwimu za hivi juzi, katika mikoa minne ambayo imeathirika sana katika upande wa mazingira ni mkoa wa Pwani. Na ndio maana nipende kumshukuru sana mkuu wa mkoa, mara baada ya maelekezo ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuwa pia mkoani Pwani miezi michache iliyopita na kutoa maagizo ya kwamba mkoa wa Pwani ujipange katika upande wa mazingira. Mkuu wa mkoa na timu yake imeamua kujipambanua na kujipanga katika upande wa ajenda ya mazingira. Na ndio maana leo hii tunaona wadau, niwashukuru sana wenzetu wa TFS ambao hawa nchi nzima ninapotembea katika upande wa mazingira wamejitahidi sana kuhakikisha waliopewa dhamana ya swala zima la tafiti ya miti na kuona miti aina gani inafaa kupandwa. TFS wamefanya kazi kubwa sana.